الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال حفظه الله تعالى: وأما سنن الوضوء فأن يقول عند الشروع بسم الله، لما ورد عنه صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. الحديث أخرجه أبو داود وابن ماجه وغيرهم، وحسنه لغيره الألباني رحمة الله عليه. أما سنة زوض وأما سنن الوضوء، أما kuhusiana na sunna za udhu, ameleta kipengele baada ya kumaliza faradhi za udhu, anaingia kipengele cha kuzungumzia sunna za udhu. Asema fa an yaqul, nako ni aseme yule mwenye kuchukua udhu aseme, inda shuru'i, wakati wa kuanza kuchukua udhu aseme bismillah, lima warada anhu sallallahu alayhi wasallam, kwa kile ambacho kimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu liman lam yadhkur isma Allahi, kwa yule ambaye hajataja jina la Allah alayhi juu yake. Hadithi hiyo kwamba hana udhu yule ambaye hakutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kusema bismillahir rahmanir rahim au bismillah. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wal Hakim wa hasanahu Ibn Salah wa Ibn Kathir wal Iraqi wa qawahu al Mundhiri wa Ibn Hajar wa hasanahu al Albani wa dhahaba rahimahullah ila anna at-tasmiyata wajibatun lilwudu. Na amekwenda al-Imam al-Albani na kusema ya kwamba kusema bismillah katika jambo la udhu ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Na kama tulivyosema tulipoanza kusoma risala yetu hii ni kwamba hatutaki kuyaingilia masala mengi ya kuyakunjua, lakini lile ambalo linaweza kusemwa kwa ufupi lasemwa, lile ambalo halitosemwa kwa urefu linaonekana kuna urefu nacho yatakuja hayo masaili mbele biidhnillahi tabaraka wa taala, akitupa nafasi na nguvu. Lakini masala ya bismillah wanawachuoni wametofautiana. Masala ya bismillah wanawachuoni wametofautiana, na kauli iliyokuwa na nguvu ni kwamba hakuna dalili, hapana dalili ambayo inaonyesha kwamba unapoanza kuchukua udhu useme bismillah, pamoja na kwamba Sheikh Albani amelitaja kwamba jambo hilo la wajibu. Vile vile min sunanil wudhu, katika sunna za udhu, min sunanil wudhu, katika sunna za udhu, asiwaku ni kupiga mswaki. Asiwaku ni kupiga mswaki, ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu. Asema katika sunna za udhu ni kupiga mswaki. Ushahidi wa hilo hadithi ya Mtume aliposema laula an ashuqa ala ummati, lau sikuhofia kuwatia uzito umma wangu, lau si kuhofia kuwatia uzito umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha kupiga mswaki inda kulli wudhu'i, wakati wa kila udhu. Waqad marra anna al-Bukhari qad rawahu majzuman bihi, na tumetangulia kupita huko. Waqad marra, na imepita hadithi hii huko nyuma, anna al-Bukhari, kwamba Imam al-Bukhari qad rawahu majzuman bihi, ameipokea hadithi hii kwa kukata kabisa. Waqad wasalahu an-Nasa'i, Na ameiunganisha hadithi hii al-Imam An-Nasa'i. Yashapita maelezo kuhusiana na hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lau si kwamba yeye anachelea kuwatia uzito umma wake, angewaamrisha wao kutia udhu, kupiga mswaki katika kila wanapochukua udhu wao, angewaamrisha kupiga mswaki kila pale wanapochukua udhu, sawa sawa ni kwa ajili ya hadathi, kama anataka atoe hadathi yake ndogo au anataka kuswali rak'ataini, basi angemlazimisha na angewaamrisha wapige au wapige mswaki. Na kama mnakumbuka pia tulisema hadithi hii imetuonesha ya kwamba umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallama umegawanyika sehemu mbili. Umma gani na umma gani? Ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Unaokusudiwa hapa ni umma gani? Ummatu al-ijaba ndio unaokusudiwa hapa. Vile vile akasema min sunani al-wudhu. Kwa hiyo ya kwanza katika sunna za udhu ni kusema bismillah, na maelezo yake yameshapita. Kipengele cha pili ni kupiga mswaki. Kipengele cha tatu nasema min sunani alwudhu'i ghaslul kaffaini thalathan. Katika sunna za udhu ni kuosha viganja viwili mara tatu. Fi awwali alwudhu'i, mwanzoni mwa kuchukua udhu, kuosha viganja mara tatu ni katika sunna. Lima warada anna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kwa kile kilichopokelewa anna Uthman, kwamba Uthman Allah mridhie, tawaddaa, alichukua udhu, fa afragha ala kaffaihi marratin thalatha marrat, akamwagia maji ala kaffaihi, juu ya viganja vyake viwili, thalatha marrat, mara tatu, faghasalahuma, na akaviosha viganja vyake vya mikono mara tatu. Waqala, na akasema fi akhir alwudu, mwishoni kule alipomaliza kuchukua udhu akasema maneno yafuatayo: raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nilimuona mtume alayhi salatu wasalam, tawaddaa, amechukua udhu, nahwa wudhu'i hadha, mfano wa udhu wangu huu. Nimemuona mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua udhu mfano wa udhu wangu huu. Kwa hiyo miongoni mwa sunna za udhu ni kuosha viganja viwili vya mikono mara tatu. Wa min sunani alwudhu, na katika sunna za udhu almadmadha, ni kufanya almadmadha. Nini maana almadmadha? Ametafsiri mbele, anasema wa hiya tahrikul ma fil fami, nako ni kuyatikisa maji mdomoni, ni kule kuyatikisa maji mdomoni, min shidqin ila shidqin, tokea upande huu wa ndani mpaka upande mwingine wa mashavu. Kuyatikisa maji min shidiqin ay min janibil fami mimma tahta al-khadi, kwa maana pembezoni huku, pembezoni mwa ndani kabisa ya mashavu, kuyatoa maji huku kuyapeleka huku. Kile kitendo cha kuyapeleka maji hivyo chaitwa al-madmada. Thumma tarhuhu, kisha kuyatoa yale maji. Unayatikisa mdomoni, yasukutua, kisha unayamwaga, unayatema. Kitendo hicho kinaitwa al-madmada. Nacho ni katika sunna za udhu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake mtume alayhi salatu wasalam aliposema, idha tawadda'ta famadmid, utakapochukua udhu basi sukutua. Idha tawadda'ta famadmid, pindi utakapochukua udhu basi sukutua. Akhrajahu Abu Daud biisnadin sahih. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Daud, Abu Daud biisnadin sahih. Tayib. Mpaka hapo muallifu hafidhahu Allah Ta'ala ameleta sunna za udhu. Katika haya aliyoleta hapa tutoe tambihi. Anaweza mtu akadhania katika akili yake au akajenga fikra akasema, je, inafaa kwangu mimi nikatosheka na udhu ambao umetamkwa ndani ya Qur'ani? Mtu akasema hivyo kwamba aya ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mimi nikaanza tu kuosha uso wangu, baada ya hapo nikaosha mikono yangu, nikapangusa maji kichwani na miguuni nikaosha.
Mtu akajenga fikra kama hiyo kwamba yale zile pale ni faradhi, halafu haya hapa leo hapa ni mambo ya sunna. Je, mimi nikichukua tu nikafanya vile nitakuwa nimepatia? Jawabu tunakwambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa a'lamu mink wa akhsha mink. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwenye ilmu zaidi kuliko wewe, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mcha Mungu zaidi kuliko wewe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ghufirat lahu min dhunubi ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yake. Lakini pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yake, alikuwa anafanya hivi. Hata hizo sunna alikuwa anaziweka, alikuwa akichukua mpaka hizo za sunna, alikuwa akichukua udhu wake. Na Uthman bin Affan akasema, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua udhu mfano wa udhu wangu huu. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na ghaira sana ya kufuata faradhi, basi mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ghaira zaidi. Kama wewe ulikuwa na hamu ya kufuata sunna za mtume sana, basi mtume wako alayhi salatu wasalam yeye alikuwa na ghaira zaidi. Wa min sunani alwudu'i al-istinshaq wal-istinthar, na miongoni mwa sunna za udhu ni kupandisha maji puani na kutoa. Al-istinshaq wal-istinthar. Wal-istinshaq, anasema shekhe, jadhbu al-ma'i bil-anfi, ni kuyapandisha maji kwa kutumia pua, ni kupandisha maji puani, kupandisha maji puani ndiyo maana al-istinshaq. Wal-istintharu tarhuhu binafasin, ni kuyatoa yale maji kwa pumzi moja, kuyatoa yale maji kwa pumzi moja. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wabaligh fil istinshaqi, kwa maana nabaligh, fikia kikomo katika al-istinshaq, fikia kikomo katika al-istinshaq, kwa kupandisha maji puani. Illa an takuna saima, isipokuwa tu utakapokuwa saim, umefunga, basi usifanye balagha kiasi hicho cha kupevuka mipaka. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i bi isnadin sahih, hadithi hiyo ameipokea Imam Abu Daud. Mahallu shahid, sehemu ya ushahidi wa hadithi hii ni Mtume alipomwambia wabaligh fil istinshaq, fikia kikomo kabisa cha kupandisha maji puani. Huu ndio ushahidi. Kisha Shekhe hafidhahu Allah Ta'ala akasema, wa minal ulama, na kuna wanawazuoni, man ja'ala al-madmadata wal istinshaqa, wamejalia kwamba kule al-madmada kusukutua, wal istinshaqa na kupandisha maji puani, mulhaqatun, kwamba kumeungana bighasli alwajhi, na kuosha uso. Yani amri ilipokuja ile ya kwamba osheni uso, wale wachuoni wengine wakajalia kule kupandisha maji puani na kule kusukutua kumeungana na ile amri ya kuosha uso. Baada ya hapo walipounganisha hivyo, fatakhruju minas sunani, jambo hili sasa la kusukutua na kupandisha maji puani linatoka katika sunna ila alfardhiyya, linakwenda katika jambo la faradhi, na kwenda katika jambo la faradhi. Wa min sunani alwudu, na katika sunna za udhu, takhlilul lihya, ni kuachanisha al-lihya au kupenyeza maji katika ndevu. Liqauli Ammar ibn Yasir, fa qawli Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, waqad istughriba minhu takhlil al-lihyati, na watu walimshangaa yeye kile kitendo cha kuachanisha ndevu zake, takhlila al-lihyati. Qala, akasema Ammar, wama yamna'uni, ni kipi kinachonizuia mimi nisiachanishe ndevu kwa ajili ya kupitisha maji? Waqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yukhallilu lihiyatahu, na kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anapenyeza maji kwenye ndevu zake, mimi nimemuona. Sasa nyinyi mnanishangaa, niendeleeni kunishangaa, lakini hakuna kinachonizuia mimi kutokamana na mshangao wenu, kwani mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nimemuona akipenyeza maji katika ndevu zake. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi bi isnadin hasan, hadithi hiyo ni hadithun hasan.
Na maelezo yake hapo ambayo yameelezwa ya takhriji hadithi, anaweza talibul ilm akafuatilia akapata upambanuzi zaidi. Kwa hiyo katika sunna vile vile za udhu ni kuachanisha ndevu ili maji yapenye. Min sunani alwudhu'i taqlilu al-asabi'i fil yadayn warijlayn. Katika sunna za udhu vile vile ni kuachanisha vidole katika mikono na miguu, kwa maana kupanua ile mikono vidole hivi na kupenyeza katikati mwa vidole humu maji yapite. Takhlilu al-asabi' fil yadayn, kuachanisha vidole katika mikono miwili, warijlaini, na miguu miwili, ili maji yapenye mpaka humu katikati. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa kauli yake Mtume aliposema, idha tawadha'ta, pindi utakapochukua udhu wewe, fakhallil baina asabi'i yadayka wa rijlaika, basi achanisha, pitisha katikati mule katika vidole vyako, vidole vya mikono yako, asabi'i yadaika, vidole vya mikono yako, wa rijlaika, na vidole vya miguu yako. Akhrajahu Tirmidhi biisnadin hasan. Katika sunna za udhu vile vile alghaslu thalathan thalatha, kuosha mara tatu, kila kiungo kukiosha mara tatu. Idhil fardu marratan wahidatan, kwamba faradhi ni kuosha mara moja, faradhi ni kuosha kiungo mara moja, lakini sunna kuviosha viungo mara tatu. Watathlithu sunnatun, na kule kuosha mara tatu tatu, tathlith, vijalia vile viungo waviosha mara tatu tatu, hiyo ni sunna. Ama faradhi ni kuosha kiungo mara moja, na hapa kichwa hakiingii katika hilo. Tumalizie na hapa, min sunani wudhu at-tayamun, katika sunna za udhu vile vile ni kuanza na mkono wa kulia au kuanza upande wa kulia. Wa huwa albidayatu bil yamini fi ghasli al-yadaini, nako ni kuanza kwa mkono wa kulia, nako ni kuanza kuliani fi ghasli al-yadaini, wakati wa kuosha mikono miwili, wa rijlaini, na miguu miwili. Hiyo ni sunna, kuanza upande wa kulia. Sawa sawa kuosha mikono, anza kuosha mkono wako wa kulia, na unapoosha miguu anza kuosha mguu wako wa kulia. Ni kaulihi sallallahu alaihi wasallam, wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha labistum, pindi mtakapokuwa mwavani, mtakapokuwa mnavaa, wa idha tawaddatum, na pindi mtakapochukua udhu, fabda'u biayaminikum, anzeni kwa upande wenu wa kulia. Fabda'u biayaminikum, anzeni kwa upande wenu wa kulia. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud bi isnadin sahih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.